Kwaje?
Shwari kama kawaida.
Vizuri.
Nyama.
Kipenzi, comedian kipenzi cha Diamond Platnumz.
Ah, kumbe sasa hivi ni kipindi cha wewe wenyewe mnataka Zuchu anipige nyinyi. Mimi
Yaani wewe ni mmoja kati ya makomedian wachache sana ambao Diamond anawatembelea na anawafuatilia, anajua thamani yako. Hata ukichukua ile ngoma yake tu mapost na nini ukiposti ana reply. Yeah?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Yeah.
Bwana, hivi makomedian wengine wanafeli wapi?
Makomedian wengine wana fake maisha wengi sana. Mimi hii nasemaga kila siku. Comedians wengi tuna fake maisha. Kuna watu ambao tunaishi nao. Wewe unavyowaona mtandaoni na sisi ambao tayari tunaishi nao huko ground. Tunajua maisha yao ni tofauti sana. Sasa kuna sometimes ukimwonyesha mtu kama ushafanikiwa sana unaona kwa sababu ushafanikiwa ngoja tumshike mkono mtu mwingine. Sio, unanielewa? Lakini mtu akiona kwamba mbona dogo ni kama ni mpambanaji alafu maisha yake ni ya kawaida. Huyu ana hustle, hem tumpeni tumpush. Kwa sababu tunaweza tukawa tunapata support kutokana tunaishi maisha yetu ya uhalisia. Kwa comedians wengine wanafeli kwa sababu wanafeki maisha.
Bwana, juzi rasmi unaonana na Diamond Platnumz uso kwa uso.
Ilikuwa jana. Ni leo asubuhi.
Leo asubuhi.
Saa 10 ile ilikuwa ni leo.
Kwa mara ya kwanza mzee wangu nakutana na Diamond huyo hapa uso kwa uso. Kwanza ilikuwaje?
Alikuwa amekaa kina MBOSSO, kina Ommy Dimpoz. Sasa nilikuwa naogopa kuwafuata. Mtu ambaye naweza nikamudu, yani MBOSSO hata kama unaniangalia ndugu yangu, mimi nakumudu. Nikaona sasa ngoja nikamsalimie MBOSSO, afu Diamond yuko pembeni. Kwa hiyo ningemaliza kusalimia na MBOSSO, nikamia kwa Diamond. Sababu watu walikuwa pale kusalimia. Kwa hiyo mimi nikaenda nikamsalimia MBOSSO, afu Diamond kwa hiyo sasa nimetoka kwa MBOSSO nikamia kwa Diamond. Kwanza nikajua kama atanipausha. Akasimama. Diamond alikuwa anasema watu wengine alikuwa amekaa. Mimi alivyoniona akasimama. Akanikumbatia. Akasema, nimefurahi sana kukuona. Mimi ndo mara ya kwanza nakuona live leo. Kama mwenyewe nimefurahi sana.
Nahisi ndio ilikuwa mara ya kwanza kumuona live.
Mimi of course, no, mimi nishamuona mara kibao sana Diamond mara nyingi. Nilikuwa nahudhuria show za Wasafi Festival, nilikuwa nahudhuria show za matamasha tofauti tofauti ambazo Diamond anafanyaga kipindi mimi niko Kilimanjaro huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuonaga kwa mbali. Mimi niko kama mshabiki, yeye namuona kwenye stage. Lakini kwa mara ya kwanza tumekutana sasa ile tunaongea ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Imekupa nguvu kiasi gani? Kwa sababu mara ya kwanza ali comment kwenye moja kati ya interview yako, mara ya pili mmeonana, lakini pia ukiachana kuonana tu amesha comment mbalimbali sana. Yaani anaonyesha upendo huo Diamond kwako. Hii inakupa nguvu kiasi gani?
Diamond ni mkubwa. Na mkubwa mara nyingi yuko na wakubwa. Kwa hiyo kama Diamond anafanya vitu vingi kwangu, na maana mimi ni mkubwa. Kwa hiyo inanipa kwamba wewe tayari ni mkubwa. Fanya vitu vikubwa.
Sema mganga wako noma kaka.
Sija mimi huwaga afu nampaga hela namuongezea kila mwezi, yani kama mshahara.
Una update?
Yeah, wewe mwambie tu bana chukua utafanya chochote. Yaani unajua ukimpata mtu 50,000, unafanya chochote tu.
Sema sikiliza, hebu apeleke makomediani wenzio kwa mganga wako bwana, na wenyewe basi hata waonekane. Unaonekana yaani unafanya kazi wewe, unaonekana kama wewe uko comedian peke yako Tanzania.
Makampuni, yani kwa mfano hata kwenye kazi, umeona media hii ziko nyingi, hatuwezi kuleta watangazaji wote kwenye media yako. Kwa lazima tugawane. Kwa kila mtu atafute sehemu yake.
ST Bongo, nyumbani kwanza.